Malengo ya serikali kuanzisha miradi mikubwa kama hii ni pamoja na kutoa fursa za ajira kwa wenyeji. Vijana sasa wengi kwenye maeneo mengi niliyopita wako kwenye kazi za ujenzi, kazi za zote ambazo zinapatikana kwenye maeneo yao.
Ndio.
Juzi nimetoka mkoani Katavi, nimeenda kuona ujenzi wa bandari yetu tena kule Kalema. Wanaoshiriki wengi ni wenyeji wa pale Kalema na ni wenyeji wa mkoa wa Katavi. Nimetoka pale nimeenda Kabwe, nimekuta bandari imeisha. Vijana wapo wanasema sasa tumeshamaliza kazi, tutafutie bandari nyingine. Tumeenda Kasanga pia tumekuta mradi mkubwa unatekelezwa wa bandari pia. Sasa nimekuja Mtwara nimewakuta na nyie. Kwa hiyo naanza kuangalia kutoka Kalema, Kabwe mpaka Kasanga na hapa washiriki wengi kwenye shughuli za ujenzi ni sisi wenyewe. Kwa hizi ni fursa ambazo mimi ningesema nyie fanyeni kazi kwa uaminifu.
Ndio.
Hapa ni mahali ambako unapata chochote.
Sawa sawa.
Sitaki kuuliza unapata kiwango gani, maana kila mmoja ana matamanio yake, lakini angalau unapata chochote na kunakusaidia kukuondoa kwenye magenge ambayo ungekuwa unaanza kufikiria nani kapita na basikeli mzuri, pikipiki mzuri, ungepata madhara, ungeenda polisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini leo uko busy, unafanya kazi yako, unapata chochote.
Sawa sawa.
Kwa ni muhimu sana sasa nyie Watanzania wenzetu muwe mabalozi wazuri.
Sawa sawa.
Watu wako walikuwa wanasema Watanzania ukiwaajiri hawaajiriki, kesho anaenda kwenye ngoma, kesho.